Utii wa neno la Mungu. Mtu yeyote ambaye Mungu yuko ndani yake ni mtiifu. Akiambiwa uongo ni dhambi, anatii, harudii. Uzinzi ni dhambi, anatii, harudii. Uasherati ni dhambi, anatii, harudii. Kwa nini anatii, harudii? Kwa sababu Yesu yuko ndani yake. Yesu hana kiburi. Kwa hiyo mtu mwenye Yesu ndani yake, kiburi kimeshamalizwa. Ukiona una kiburi, wewe bado Yesu hajaumbika ndani. Kiburi ni ishara ya shetani kuwepo ndani ya mtu. Lakini unyenyekevu ni ishara ya Yesu kuwepo ndani ya mtu. Yesu aliacha enzi yake mbinguni, akashuka kama mwanadamu wa kawaida, akanyenyekea kuwa mtu wa kawaida ili akuokoe wewe. Ameonyesha nini? Unyenyekevu. Alimwambia baba yake akakomboe dunia, akatii, akaja kwa ajili yangu mimi na wewe. Si ndio? Wewe leo na Mungu unajua leo huwezi kutii, huwezi kunyenyekea. Hapana, mtu yote mwenye Mungu utii ni kanuni ya lazima kwenye maisha yake. Anatii sheria za Mungu, anatii sheria za kanisani, anatii sheria za nchi, anatii sheria za kila anapopangiwa sheria. Hazunguki, no, amenyooka hivi. Kwa sababu gani? Ana Mungu ndani yake, ni mtii. Hutakiwi kuidhumu nchi yako kodi, lipa kodi. Kabisa kama mimi kadogo jamani, waelezee ndugu zangu, na wewe kulipa kodi. Biashara yangu mimi kwa siku inaingiza 6,000. So mkinikadiria kadiria kwenye kiwango hiki, angalia biashara yenyewe. Kama mnaona siwezi, basi nifunge mkoso na hiki kidogo, au niruhusu niendelee tupate hiki kidogo. Wale ni wanadamu, na ukiwa na Mungu kwa unaongea nao, ile sauti yako Mungu anawasikitishia mioyoni kuambia anachosema mtu ni kweli, na kwa anakupangia vizuri. Kwa hiyo yeye alikuwa anaenda sehemu na mtumishi wa Mungu, tulipofika tu sehemu hivi, Mungu alijitupa akasema, mimi sitaki kuja hapa, ngajua ni TRA. Alikuwa anataka kukimbia. Alipoona suti suti na nini akataka kukimbia, akasema nikajua ni TRA. Sasa pengine ni mshirika kanisani anakimbia TRA, maana yake sheria za nchi hatii. Kulipa kodi ni sheria ya nchi. Huwezi kusema umeokoka hapo na kukwepa kodi. No! Kodi ni muhimu kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako wewe. Hata kama haitakusaidia wewe moja kwa moja, itasaidia watoto wako. Kwa sababu ukiondoka duniani unaacha kizazi huku. Kitatembea barabara gani? Hospitali gani kitaenda kutibiwa? Shule gani kitaenda kusoma? So ukiwa ulipi kodi kwa ajili ya taifa lako, wewe ni mtu mbaya, hata Mungu hatakuheshimu. Kulipa kodi kwa mlokole iwe ni lazima kama ilivyo lazima kwa wengine kwenye fungu la 10. Si ndio? Hey, Tanzania haiwezi kuendelea kwa hela tu za mikopo. No. Hata sisi wenyewe tunaweza tukaisupport nchi yetu ikaendelea. Kidogo hicho tulichopangiwa na serikali, lipa kodi. Sema kuanzia leo nitalipa kodi kwa moyo wa kupenda. Basi. Basi. Lipa kodi kwa moyo wa kupenda. Mimi saluni yangu, namshukuru Mungu, iko kichochoroni, hawanioni. Hamna shida. Mungu anakuona. Mungu anakuona. Amen.